Haya jirani, yamekukuta yapi we mtu mzima kutambaa hivyo kama mtoto?
Wameniibia miguu yangu.
Eh?
Binadamu hawana huruma na mimi, yaani natembea vizuri tu nashangaa wameniibia miguu yangu.
Kwa hapo ulipo wewe huna miguu?
Hmm? Kwa nini na miguu?
Eh. Sasa unasema huna miguu. Miguu amechukua kina nani wakati miguu yako naiona hiyo hapa?
Hiyo sio miguu yangu, mimi nashindwa kutembea, wameniibia miguu yangu.
Hii ni nini? Hii kama sio miguu yako ni nini?
Hiyo sio miguu yangu, mimi miguu yangu wameniibia. Mimi kwani hapa naweza kutembea? Siwezi kutembea, wameniibia miguu yangu.
I say. Aya, inuka. Ah, hebu inuka twende. Aya.
Nimekwambia mimi hapo hutaki kunielewa. Hiyo sio miguu yangu, miguu yangu mimi wameniibia.
Pengine kesho tutaelewa kwa nini ilibidi ishie. Kwa amani tuachane, tuwe na heshima ya mwisho.
Vipi? Poa, umetoka wapi bibi wewe?
Tukipeana
Nimetoka huko. Unajua Zubeda kahamia maeneo yapo kati hapo.
Ah, kumbe kamia mitaa hii. Ndio maana basi leo nimemwona bwana yake.
Nani Msekwa?
Huyo huyo.
Ndio hivyo, maana nimeenda huko niliyoyakuta sasa.
Nini tena?
Unaambiwa shoga yako kapigwa, yani humu kote kaumuka.
Wewe. Asa na kijana shida nini?
Mwenye hata sielewi. Yaani nimemuuliza hajataka kuniambia chochote. Nimemwambia basi uende hospitali. Hata kwenda hospitali hataki.
Sema shoga yangu mapenzi hayaingiliwi.
Ndio hivyo dada, mapenzi hayaingiliwi. Nimemshauri nenda basi hata hospitali hataki. Nifanyaje? Haya, na wewe wapi?
Shoga yangu nimetoka saluni kubandika vistoni maana leo na mtoko.
Naona umewaka dada.
Eh, na uzuri unachangia.
Ah, basi poa, ngoja nisikucheleweshe.
Haya. Kwa heri. Na hapo bado hilo trailer tu, movie kamili inakuja.
Karibu.
Kwa hiyo wewe huwezi ukatunza siri, sio?
Unamaanisha nini?
Yaani ugomvi wetu wewe na mimi unaenda kuhadisia hadi marafiki zako. Hivi kwa nini huwezi kulifunga domo lako hata siku moja? Haya. Umemwambia rafiki yako umepata nini? Zaidi ya kwenda kuwatangazia watu wengine kama wewe na mimi tumegombana. Nisikilize. Kama huwezi kulifunga hilo domo lako, hapa kwangu ondoka. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye hana koromeo. Yaani mtoto wa kike unashindwa kuvumilia kukaa na vitu moyoni unavitoa toa nje. Sasa unamfaidisha nani?
Samahani.
Samahani nini?
Haya mama wewe, safari ya wapi?
Nilikuwa nakufuata wewe mwenyewe kwenu.
Acha utani bwana. Unajua mwenyewe kuja kwenu eh? Nimekaa muda mrefu sana nyumbani nikawa niko bored. Nikasema ah, hivi kwa nini siendi kwa mama kijacho wangu? Hivyo mguu nilikuwa nakuja kwenu.
Unajua nini? Mimi na yeye ni watu wa hisia moja. Unachokiwaza yeye ndio unachokifikiria na mimi.
Sawa, kwa hiyo tunafanyaje sasa? Tunaenda hivi au tunaenda hivi?
Mimi nakusikiliza wewe.
Mimi nadhani tungeenda hivi tu au unasemaje?
Haya.
Karibu kaka.
Asante, habari yako?
Salamu.
Kuna mshikaji fulani hivi namuulizia hivi mfupi hivi.
Mshikaji? Huku ndani tuko wapangaji wengi sana. Sasa ukizungumzia mshikaji, sijajua unamzungumzia mshikaji upi.
Kuna huyu mshikaji alikuja fulani hivi maskani pale akasahau mazingira yake.
Ah, yupo ndani ila amepumzika kidogo.
Ah, wewe ni nani yake?
Mi ni jirani tu.
Vipi, anaendeleaje?
Yupo sawa tu. Kwa nini umeuliza anaendeleaje?
Nimeuliza kwa sababu kuna mida fulani alikuja maskani pale akanikutana kula zangu kijiti, si unajua? Akaniambia mimi tronic kitambo, nikamtembezea. Sema ile ondoka ondoka ile mpaka naanguka road ile, nikaona huyu hayuko sawa huyu.
Kijiti? Sijakuelewa bado. Unamaanisha nini?
Namaanisha nilikuwa zangu maskani navuta bangi. Akaja akaniambia bwana vipi vita kitambo. Yaani ile ganja mimi navuta sana. Ah, mimi nikajua mchizi kweli, tunajua ile kaongeza kiuni ile haina kunyimana kijiti. Nikamtembezea, kapiga pafu la kwanza, kapiga pafu la pili, akaanza kuongea Kiingereza, nikaona oh, shughuli ishakuwa pevu. Katika kuondoka ndio naangalia pembeni kasahau simu. Sema kiuni mwenyewe nina tamaa, ujue ningeiuza. Sema nilifika zangu maskani nikakaa geto nikaskuti, nikaona sio kweli. Nikaona ngoja nimsakanye tu nimletee tambo lake. Sema ile ningeliuza, nimemwona tu mstaarabu mshikaji ubichi boy mbana pua huyu. Ila ningeliuza mimi. Sema nini? Muda mwingine mwambie awe makini asiwe anadandia dandia vitu ujue. Kuja kudhalilika. Basi sawa, akiamka basi utampa tambo lake.
Aya, sawa, asante.
Ah, hizi hapa.
Tamala, nishakwambia mara ngapi? Wewe si utaenda kukaa kwa dada yangu? Eh? Lakini dada yangu mimi kanistopisha kidogo ili aongee na mama mwenye nyumba. Kwani kuna tatizo liko wapi hapo? Ah. Hapo wewe ndo unaponigonga mimi. Yaani unapoona nina kidonda wewe ndo unachomoa mshono. Hebu sikiliza basi Tamala, nisikilize vizuri. Mimi niko tayari kukufanyia kila kitu, lakini kuwa mstahimilivu basi. Tamala, ni siku mbili hizi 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 zimesitokuchelewesha. Mimi nasikilizia tu ratiba ya dada inasemaje basi. Ni sawa, nishakuelewa.
Hivi Msekwa, wewe tokea lini ukaanza kujiandalia huko nje? Na hali ndani umepata.
Nikijiandalia huko ndani ndo inakuwaje? Wakati hata vitu vyangu huvisamini. Hebu angalia hili shati jinsi lilivyojikunja. Leo unashindwa kupiga pasi. Eh? Angalia hivi viatu jinsi vilivyokuwa vichafu. Afu nijiandalie ndani. Yaani mimi nimefurahia nini mpaka nijiandalie ndani? Si bora nijiandalie hapa nje watu wanione.
Sasa Msekwa, mimi sikujua kama wewe unatoka.
Kwa mpaka nikwambie natoka ndo unaandaa nguo zangu. Kuna vitu vingine ndio vile stand by. Kifuato kama hili shati. Lazima liwe safi muda wote kwa sababu unajua kabisa analipenda. Viatu lazima vikae smart. Eh? Unakaja vitu vichafu nasubiri mpaka mimi nikwambie alafu wewe ndo viweke mazingira sawa.
Tatizo lako siku hizi umekuwa na safari za ghafla ghafla. Na hapo hujaniambia unaenda wapi. Haya, unaenda wapi?
Hata nikwambia haikusaidii chochote.
Kwa hiyo niache tu.
Ina maana mimi siku hizi sipaswi kabisa kujua wapi unapoenda?
Natoka. Nachelewa kurudi. Sasa ole wako nigonge mlango chelewe kufungua.
Hivi Mayuki, unataka nikuelewe vipi? Unajua sikuelewi kabisa. Nikakwambia uende kaongee na dada yako, halafu uje unipe majibu. Kama unanifuata au vipi? Lakini tangu jana mpaka kufikia muda huu sijaona miguu yako wala sijaona jibu lako lolote lile kwangu.
Tamala, hayo yote unaongea ni sahihi, ila kiukweli nimeongea kweli na dada, lakini dada yangu mpaka sasa hivi hajanipa mrejesho wowote. Kwa hiyo kama imeshindikana kwa dada yangu, hebu fikiria mimi nitakupeleka wapi? Kiukweli mimi sina sehemu yoyote ya kukupeleka.
Hivi Mayuki, unajipenda kweli? Nakuuliza wewe, unajipenda kweli? Au ndo unataka hizo habari zako nitangaze kila kona ya mtaa ili watu wajue ukoje, si ndio? Sasa nisikilize nikwambie, nahitaji unitafutie pa kukaa tena leo hii hii kabla siku haijaisha, la sivyo habari zako zote mtaani watakuwa nazo. Sijui umenielewa?
Hivi Tamala, una akili kweli au umechanganyikiwa kidogo wewe? Alafu imekuwa kila kitu ninachokosea kwangu wewe imekuwa ni sababu ya kunitangaza hati mimi nina matatizo. Sasa nakwambia hivi, wewe tangaza popote na usilolijua sasa, hilo tatizo unataka kunitangazia mimi nimeshalitibu na limeshaisha. Sasa wewe endelea kutangaza tena, ukae ukijua, yani wewe tangaza popote, yani mimi siogopi wala nini, ni mzima. Yani wewe ukifanya kitu chochote mimi I don't care, sijali, kwa sababu ndio imekuwa fimbo kwako. Alafu usiendelee tena kunifuatilia.
Mayuki, Mayuki, yaani mimi naongea na wewe halafu unanifungia mlango, si ndio? Sasa kaa ukijua habari zako zote mtaani wanazo. Mshenzi wewe.
Wifi huyo. Karibu.
Asante hivi za hapa.
Za hapa kwema kabisa. Sijui za huko toka hapo.
Huku hata sio kwema ifi yangu.
Sio kwema? Kwa nini sio kwema?
Hivi una taarifa yote kuhusu kaka Msekwa?
Hapana, ila taarifa nilionayo mimi, jana aliniaga anatoka na atachelewa kurudi, lakini mpaka sasa hivi hajanitafuta wala hajarudi.
Asa wifi, mpaka kaka anaondoka jana, mpaka sasa hivi una taarifa naye? Umekaa tu nyumbani, na maana umelizika, yaani ustuki.
Wasiwasi upo, lakini sasa simu yake haipatikani. Kwani kuna nini wifi? Mbona kama sikuelewi?
Wifi, kaka kapatwa na tatizo, na hivi ninavyozungumza yupo kituo cha polisi.
Amekamatwa?
Kaka alivyotoka hapa nyumbani kwake alipitia huko kwenye mizunguko yake, na hiyo mizunguko yenyewe alienda guest, kaenda kukutana sijui na mwanamke gani huko, na kwa bahati mbaya mwanamke kafia huko guest.
Eh? Yaani alienda guest
Ndiyo wifi yangu.
Msekwa ameenda gesti.
Vipi? Mbona ulivyotoka na ulivyorudi ni vitu viwili tofauti? Umepata na tatizo gani?
Hata sijui nianzie wapi au nimalizie wapi. Kiufupi sielewi kabisa, yaani sielewi kabisa.
Kitu gani usichokielewa wewe?
Mi kuna mtu niliongea naye kuhusiana na lile swala la kuondoka hapa kwako kwa sababu shemeji anarudi, na niliongea naye ili anitafutie sehemu ya kuishi, akaniambia atanipa jibu, lakini mpaka leo kimya. Ndivyo nikatoka hapo na kwenda kwake. Anachoniambia hata simuelewi.
Lizo mdogo wangu, wewe hushauriki, ukiambiwa kitu huelewi. Na pia hupendi kujishusha Tamara, na unapenda mambo makubwa. Hivi kama ungenisikiza tangu mwanzo, yote asingekukuta hayo. Na sijaona haja ya wewe kwenda kumtafuta mtu akutafutie sehemu ya kukaa. Nyumbani kupo Tamara.
Sasa dada, hilo swala la kwenda nyumbani wewe umelikazania kabisa, au haupendi mimi yani kuniona tu naishi huko, haupendi hivyo eh?
Kama huwezi kurudi nyumbani, basi mtafute shemeji yangu muelewane.
Ha? Yaani mimi huyo eti nitoke hapa nikamtafute Maganga nimuombe msamaha kwa kosa gani nililomfanyia? Nipo lazima nitoke hapa nirudi nyumbani kijijini nikaanze tena upya, na sio kutoka hapa kumtafuta Maganga nimuombe msamaha.
Tatizo wewe mdogo wangu, wewe ni msikii, yaani huambiliki wala ushikiki. Hivi kitu gani kinachokufanya ushindwe kwenda kwa Maganga kumwomba msamaha? Msamaha ni kitu kidogo sana katika maisha. Jishushe, mtafute mumeo, myamalize, kamwombe msamaha Tamara. Ah, maisha mpaka lini? Wewe mwenyewe huoni aibu?
Nikamwombe msamaha kwa kosa gani nililomfanyia? Yani mimi nimemfanyia kitu gani haswa? Yeye mwenyewe ndo aliamua kuniacha mimi, na sitaki kuamini kwamba Maganga mpaka leo amekosa sehemu ya kukaa. Imani yangu inaniambia kabisa kwamba kuna sehemu anakaa, anaishi, maisha yake yanaendelea. Kipi kinamfanya asinitafute mimi kama kweli ananihitaji?
Haya ni makubwa. Mdogo wangu, tumia akili. Sio, unanielewa? Maganga anavyomjua mimi ni kijana mmoja mwelewa sana. Ana roho ya huruma. Anajua thamani yako, ila wewe ndio hujui thamani ya Maganga. Laiti ungejua tusingekuwa tunabishana mimi na wewe mpaka sasa hivi. Ni kitu kidogo tu, hebu jishushe.
Hapo kwenye kujishusha ndo haiwezekani. Mimi sitaki anione mdhaifu kwake.
Sasa nakwambia hivi, fanya maamuzi sahihi. Chaguayo mambo mawili: kurudi nyumbani kijijini au ukamuombe msamaha Maganga. Kama itashindikana vyote, rudi nyumbani, Maganga atakufuata ukiwa kama mke wake. Nimemaliza.
Sawa, ila nina ombi moja kwako. Nilikuwa naomba leo nilale hapa kwako, ila kesho asubuhi nitatoka na kuondoka nyumbani.
Kama ni hivyo, utakuwa umefanya maamuzi mazuri. Ndakustiri kwa leo tu, ila kesho saa 12 naomba uamke, fungasha virago vyako nyumbani. Nimemaliza.
Basi sawa, acha niweke mipango yangu ya nauli sawa. Kesho asubuhi mimi nitaondoka.
Zubeda, naomba umsamehe sana Pina na pia unisamehe na mimi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa chanzo cha kumuhimiza Pina alipize kisasi. Ukweli ni kwamba Pina na Msekwa walikuwa wanapendana sana, hata kabla yako wewe.
Kinachoniumiza mimi, kwa nini nyinyi hamkuniambia? Na wakati mlikuwa mshakuwa marafiki zangu na mlikuwa mko karibu na mimi. Pina angeniambia na angenieleza, mimi ningemwachia yeye mseko wake. Naumia kuona amekufa kifo cha aibu sana na chenye kudhalilika kwa hali ya juu, na ni ngumu sana kuelezea kwa jinsi alivyokufa kifo cha aibu.
Ndio maana natanguliza samahani kwa ajili ya Pina. Afu ukiangalia Pina alikuwa rafiki yangu sana na alikuwa anaumia sana, kwa hiyo nisingeweza kukwambia wewe wakati rafiki yangu anaumia vile. Ndio maana nakuomba samahani.
Sawa, na ninaumia sana kuona mimi nilikuwa na furaha na hali mwenzangu alikuwa anaumia sana, na ndio maana maumivu yalibadilika yakaja kwa upande wangu, na ghafla mimi na Msekwa tuliishi maisha ya ajabu sana: ugomvi, kugombana, malumbano, kupigana, dharau na hata kuniaibisha siku ile ya birthday yangu. Laiti Pina angeniweka wazi na kuniambia haya yote, nadhani sasa hivi nisingekuwa na maumivu na kujutia kiasi hiki.
Kwa sasa haina sababu ya kujutia tena, kwa sababu yote yameshapita na kila mtu kashapokea malipo yake. Kikubwa nachokuomba hapa, naomba unisamee mimi na umsamee Pina ili huko aliko apate kupumzika kwa amani.
Sawa, mimi nimekuelewa na moyo wangu mimi umeshakuwa mweupe kabisa, na ninamwombea apumzike kwa amani.
Kwa amani tuachane, bila lawama wala chuki. Tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana. Maisha ni safari na kila mtu ana njia.